Lakini Biblia yenyewe ina maelekezo yote na ina mambo ambayo ukiyaangalia mwenyewe, ukiamua kuyaishi, yatakusaidia we mwenyewe kama ambavyo uko katika uhitaji wa namna yoyote ile. Kuna kakisa kadogo tu hapa, ni kama ka story, lakini pia ni yamo sema kwamba tunachokisikia chochote kile ambacho kinaweza kikamsaidia mwanadamu mwingine, basi ni vizuri tu kukisema hicho. Kuna hapa kwenye Biblia katika Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 19 sura ya 19 kuanzia mstari wa 27 anasema, msinyoe denge, msinyoe denge pembe za vichwani, yani kuku pembeni. Kuta wasela wamekunyolea hapa katikati, nywele zimeachwa nyingi, lakini pembeni huku wamenyoa vizuri kabisa. Asilimia kubwa sana kunyoa huku ni kama waliiga kwa maaskari, sababu askari mara nyingi tunawatambua pia kwa kuwaona wakiwa wamenyoa pembeni huku. Huku sasa hili andiko linalosema kwamba msinyoe denge pembe za vichwani wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Wale wazee wa mustachi wale wa kuzichonga chonga nakshi nakshi wale. Wala pembe za ndevu zenu msichanje chale. Mstari wa 28 anasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Wazee watatu, wazee watatu wa kuandika majina yao. Kama nimeona mshirika mmoja wa kuha huyu anayejiita Jodevi yule, basi mwanamke mke wa mtu ameenda amemwonyesha kwamba chora picha yako hapa, yani kwa maumivu makali, yani kana kwamba sasa yani amemwonyesha hivyo. Kwa hiyo sasa hapa maandiko yanatuambia msiweke alama kwenye miili yenu. Niseme kwanza kuanzia juu kwa habari ya kwamba msinyoe denge. Ujue nasema kwamba maandiko ama Biblia ni kitu ambacho kinakusaidia sana we mwenyewe, hata kama usipoamua kukisoma, lakini hata kama hutaki, ila kenyewe kina maangalizo hayo. Hii ni iko hivi. Kuna ndugu mmoja nikaga naye mahali fulani, akawa napiga piga naye story, akawa ananiambia kuna basi moja bwana, sijui ni Kigoma, sijui ni mkoa gani ule, walikuwa wana eskotiwa wakati fulani, majambazi walikuwa wanatekateka sana mabasi. Sasa askari nao walikuwemo mule ndani kama kueskoti, baada ya kuwa kutekwa tekwa na majambazi yao na nini na nini, ukawepo na askari kwa ajili ya ulinzi kusindikiza mabasi kuvuka kwenye yale maeneo ambayo ni korofi, ambayo inasadikika watekaji ama hawa watu wanayetafuta kufanya mabaya maovu kwa kuwa watu ili wapate mali, basi walikuwa wakipewa askari kuvusha mabasi ama katika maeneo hayo. Sasa askari nao walikuwa wamevaa kiraia tu na silaha zao huwa wazionyeshi wazi, wamezificha mahali, wamekaa na wenyewe mle ndani kama abiria. Sasa ndugu zetu hao wahalifu, kama tunavyojua siku zote wenyewe wana tabia ya kusoma mazingira ya hapo wanapokwenda kufanyia uhalifu. Wanajua askari kwa sababu nao huwa wanavaa kiraia, sasa wanafahamika hivyo, na kunyoa kwao mara nyingi huwa wananyoa kuzunguka vichwa vyao denge denge. Sasa askari siku hiyo nafikiri hawakuvaa, na walivyofika mahali sasa wamesimamishwa, imefika wakati wamesimamishwa sana majambazi, hilo basi kabidi dereva asimame, kwa sababu hawa majambazi au wahalifu hao walikuwa wamesimama mahali fulani mbele na silaha fulani nzito tu kiasi kwamba hata askari na SMG yake akaona humu ndani hawa sitawaweza. Kwa hiyo alichokifanya ile askari akaitoa ile silaha chini, kwa sababu taharuki ya watu wote, abiria wote ni kama walikuwa sasa tunafanyaje hapa. Ile askari alichokifanya akatoa ile bunduki alikuwa nayo akaiweka chini, ile dereva aliposhika breki namna hii gari ikawa inatembea. Kwa hiyo ile silaha ilikuwa chini ikabidi itembee itoke umbali na yeye. Kwa maana hiyo alikuwepo wa ndugu ikiwa amenyoa tu na yeye sio askari wala nini, ndio usela tunaosema usela, kanyoa zake na yeye denge vizuri. Basi walipoingia wale mabwana walipoona silaha tu hapa akasema, hapa lazima kuna askari, yuko wapi askari? Hawajamuona mwenyewe, na walichomuona yule ndugu alionyoa kidenge denge hivyo, wakamshika yeye wakimwambia kwamba sasa wewe ndio wewe. Wakamuua yule ndugu wakijua ndio askari wamemuua, lakini wakamwacha ile askari ambaye alikuwepo mule. Ni Mungu nafikiri alitaka tu kuonyesha kwamba kuna vitu vya kuiga, vitu vingine si vya kuiga, kujiongeza ambako kunaweza kukupatia madhara sana mwanadamu. Sisemi kwamba walifanya vyema,